Ndiye mwanafunzi bora katika mtihani wa KCPE mwaka 2020 baada ya kupata alama 433. Akitangaza matokeo haya, waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kwamba watu watano walikamatwa kwa kujaribu kujifanya watahiniwa wa darasa la nane ili kufanya mtihani kwa niaba ya watahiniwa. Mwanahabari wetu Sharon Barang'a, masuala ya elimu, anatuarifu.
Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya kalenda ya shule, matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka 2020 yametangazwa katika mwezi wa Aprili. Hii ni kutokana na janga la korona lililoathiri shughuli za kawaida duniani. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 waliofanya mtihani wa KCPE mwezi uliopita wamepokea matokeo yao.
Many doomsday sayers predicted that candidates of 2020 KCPE examinations will perform dismally. Shetani ashindwe. The good news, however, is that the performance of the candidates in the 2020 KCPE examination is thoroughly commendable.
Kwa sasa serikali imeanzisha uchunguzi dhidi ya visa walivyopokea kutokana na majaribio ya wizi wa mtihani wa KCPE. Tayari kuna baadhi ya watu ambao wamekamatwa.
5 cases of impersonation were detected during this examination process, and 7 candidates were found with prepared notes in examination rooms. Those staffers who allowed this to happen shall be severely punished.
So allow me also to mention
Faith Mumo ndiye mwanafunzi bora katika mtihani huo wa KCPE mwaka wa 2020 akiwa na alama 433 ikilinganishwa na mwaka wa 2019 ambapo mwanafunzi bora alipata alama 440. Katika wanafunzi walio na ulemavu, mwanafunzi bora alipata alama 420 mwaka huu. Hata hivyo, watahiniwa wa mwaka wa 2020 walifanya vyema ikilinganishwa na watahiniwa wa mwaka wa 2019. Wanafunzi zaidi ya 8,000 walipata alama zaidi ya 400, huku wanafunzi zaidi ya 282,000 wakipata alama kati ya 300 na 400. Mwaka huu wanafunzi 12,424 hawakufanya mtihani. Shughuli ya kuwaweka wanafunzi katika shule watakazojiunga nazo kwa kidato cha kwanza itaanza tarehe 28 mwezi wa Mei, huku wanafunzi wakitarajiwa kuanza kujiunga na shule za upili mwishoni mwa mwezi wa Julai. Hata hivyo, serikali imewahakikishia wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE kuwa hakuna yeyote atakayekosa nafasi katika shule za upili.
I wish to assure the country that the ministry has already conducted an audit of all new and existing vacancies in all our private and public schools to enable us to admit all learners under the free day secondary school.
Shule za umma zilifanya vyema zikilinganishwa na shule za kibinafsi. Serikali ina mipango ya kutoa ufadhili kwa wanafunzi 9,000 walio na changamoto ya kupata karo za kujiunga na shule za upili. Sharon Barang'a, TV47.